Wazao mawazo mabaya, miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu zetu. Bwana asifiwe. So those are wicked people. Na kama unaona ya kwamba yes, there are those things that God hates, there are seven. Kuna maneno tu Mungu ana hate. Na ukisikia kitu Biblia inasema God hate, ujue si kitu mzuri. Unaishi na watu, miongoni mwetu tunaishi na watu ambao vinywa vyao kuna vitu si, Bwana anasema kuna sita, macho ya kiburi. What is macho ya kiburi?
Pride.
Macho ya kiburi. Macho ya kiburi inakaaje?
And it's like seeing yourself better than others.
Mwingine macho ya kiburi? Unajua kuna macho ya kiburi? Yeah, it's a good one. But I want just to emphasize on that. Kuna macho ya kiburi in a way, ukiona mwenzako ameendelea zaidi yako, the way you start looking at them and you'll get a good report ya kwenda kuambia watu, anajiringa. Leo amevaa nguo. You create a report. Kama leo venye Nancy ameshine na kitenge. Leo Nancy, hebu pigieni Nancy makofi. Ameshine leo. Hata nimepata style ya kushonesha kitenge yangu. Instead of appreciating one another, ya kwamba today you look smart. Ni siku gani ushaiambia mtu mwenzako, hey, today umechapa look, nasikia kitu look. Ushaiambia mwenzako leo umevaa smart? Hata tu kumwangalia sasa huyu na yeye hata ni ya kuomba. Ulijua aje ni ya kuomba? Those are pride look. Kuangalia tu mwenzako na jicho tu la mdharau. Na hakuna kitu umemuuliza. Hao watu tuko nao kazini, si ndio? Tuko nao mpaka miongoni mwetu, unfortunately. But today we're going to be delivered before the year ends. Amen. That we shall be able to put on an eye not of ya kiburi, but an eye of appreciating each other. Ndio tuweze kwenda safari. Amen. Soma tena pale Proverbs. Hiyo tu Proverb, enda pale 4. Just the same book. Usikie nayo maandiko inasema nini pale tena. Proverbs 4. Alafu usome hapo 14. Nataka leo tuone hao watu. Ndio siku ile utakutana nao usikuje ukakwazika because they are there. Proverb 4:14. Usiingie katika jina ya waovu, wala usitembee katika njia ya wabaya. English nayo inasema ya kwamba, tusome English. Do not sit. Kama hii inasema
Do not set foot on the path of the wicked.
Or walk in the way of evil men. Do not set foot. Na ndio unaonanga sababu
15 nakwambia vizuri. Avoid it, do not travel on it, run away from it and pass on.
15 venye imeendelea. Na ndio sababu when he came to a confession, nikiongea mpaka mambo ya miguu. Hii miguu inaweza kupeleka mahali that you are not supposed to be there. Na unakuta vitu zingine they befall on you because wewe mwenyewe ndio ulijipeleka kwa territory yenye sio yako. Na wakati unajipeleka kwa territory yenye sio yako, unakuta vita vinakuwa vingi. There was a time nilikuwa nafanya kazi and this was it's kind of a home, unaenda unafanya kazi kwa mtu. And now ikafika mahali just one afternoon, boss akakuja akaniambia. So hiyo kitu ilinisumbua. If I've done something nirekebishe, si ndio? But akaniambia wewe usirudi huko tena. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unajua tu kuna watu wako tu hivyo. Hataki kuniambia. But hiyo kitu ilinisumbua to an extent, Roho wa Bwana akataka kuniambia why. Akaniuliza, wakati wa Yesu, kuna mahali ulisikia Yesu akienda nyumba za watu? Isipokuwa kwa nani?
Zakayo.
Na nani mwingine?
Mother.
Simon.
Mother-in-law.
The tax collector.
The Pharisees.
Acha mambo ya Pharisees. Yesu hakuwa anaenda kwa Pharisees, alikuwa anakuta kwa temple. Sana sana they went to the, isipokuwa huyu mwenye alikuwa mfupi, Zakayo.
Zakayo.
Na ni Zakayo alimu. Sana sana Yesu hakuwa anaenda tu kwa watu anajipeleka, not unless he's been welcomed. Lakini the reason why hata kwa Lazarus alikaa, because alikuwa anataka kuprove the sisters ya kwamba at the right time of God, that's when things happen. Huwezi kimbiza majira ya Mungu na huwezi kimbiza Mungu atende jambo until the right timing of God. So akadelay. Na hata walimwambia kama ungekuwa hangekufa. Lakini alitaka kuwapruvia hivyo. It's not at your timing, it's the timing of God. Sema you make everything beautiful at its own time. Amen. Kwa hivyo unaweza ng'ang'ana na mambo ukute it's not the timing of God. Na sasa wakati niliambiwa ya kwamba ulijipeleka, mimi ndio na unaona nilienda kazi. Lakini nikaambiwa ulienda kugu vitu za wenyewe. You know me, I like cleaning. And one day nilienda nikapata hiyo nyumba inakaa mbaya. So I started cleaning. Kumbe haikuwafurahisha. Unajua kuna mapepo inapenda uchafu. Nakumbuka nikwambia kuna pepo za uchafu. Kama uko na uchafu jua uko na pepo na una need deliverance. Kama hata huwezi oga mwili, hiyo ni pepo. Na una need deliverance, total one. So I did my duty, yani service mzuri. And I was happy by the time I was going home, the house looked clean. Oh, little did I know niliguza Mungu wa mtu. Pepo ya uchafu. Na huko ndio uko ukaa. So nikamfuata akaniambia wewe uliguza pepo ya mtu. Na kutoka hiyo siku mimi hiyo kazi nikasema sitaki na sitawahi. Wacha wao wananikuta. If they need my service, they come where I am. So even time I'm applying for jobs, I don't apply for jobs ya kwenda mahali kwa mtu. Let them find me. Nilikataa. Amen. Sababu unaweza uguze kitu ya mtu. Ni mimi nilijipeleka. So mimi ndio nimeenda kujiletea shida. Sababu niliingia mahali mguu yangu haikutakiwa kuwa. So kwingine tunajipeleka wenyewe, tunajipatia vita. Turudi kwa maandiko ya kwamba do not set your feet on the wicked walk or walk in the way of evil men. Avoid it. Do not travel on it. Turn from it and go on your way. Na ndio unaonaga sababu it is worthy, it is wise kuuliza Mungu, mahali nataka niende, is it worth of going? Si sababu nimealikwa party ninakimbia party. No. The good thing that help us to live, it is to get the privilege of saying no or yes. Let your yes be yes and let your mtu asikupush kwa kitu, sema yes, sema yes, sema yes. No, if it is no, it is remain no. La or yes. Eh? If you say no, it's no. Because unajua ni nini unajizuilia mwenyewe. So sio kila mahali you be invited, you run. Because oh, hey, ninaitiwa kakazi. Hey, Josephat, kako na pesa mzuri. So wewe unaenda pesa. Lakini hapo ndio mahali Mungu anataka uwe. Because you can go because it is pesa nyingi, wanalipa pesa nyingi. But at the end of the day, do you know where that money comes from? Do you know the boss, what they do? You don't know. How many times have you let down an offer? Just like, how many times, those who work, how many times have you let down an offer of big money? I have done. Let down an offer. Because hata huyu Georgina, I think they were coming to church. What happened? I sent even a Google location for them to be here. And even the time, I think, hata baba nilimuonyesha, Georgina had a very good job. As you all know, she's a registered nurse. So akaitwa na kampuni fulani. Lakini jambo ya mbele alipofika, aliona masigns za Illuminati na devil worshiping. Akanipigia picha, akaniambia, mama, huku ni kwa wale watu. Eh? Huku ni kwa wale wa? Nikamwambia, my daughter, hautaenda kujiuza sababu ya pesa. Hebu waambie kama mnalipa vizuri. Georgina, she left that job. The following day akabia hiyo siku. Akasema sababu ni mbali, wacha tu nilale, lakini already I've made a request. Wanipatie transfer, they give me another company, not this one. That's what she did. It was a very good job. Lakini I let down the offer just to know the environment is not safe.
Ni mara ngapi ushaiona environment na ina ignore? Anyway, I have Jesus. Na umejipeleka. Eh? Damu ya Yesu. Na umejipeleka. So sometimes we walk in ignorance. Na maandiko inatuambia ya kwamba that we should not
Be ignorant of the devices.
The divide the enemy. Let he take advantage of us. Which verse is that? Proverbs 6:16 iko hapo. No, that's about the things that God hates. Hiyo ya not take advantage, let's not take ignorance, be ignorance of the things. Iko 2 Corinthians 2:11. Utaipata hapo. It is good you be student of the Bible. Eh? Ukisikia kitu kama ile kanisa ilikuwa ina wanafunzwa na wanafungua Biblia wanaangalia kama ni ukweli, usikiwe unaongea mambo zako. Eh? Ilikuwa inaitwa kanisa gani? Yes, there. So unakuwa na wewe ni shahidi ya kwamba kile ambacho kimenenwa, enda kwa Biblia ukatafute the evidence in the word, in the written word of God. That's why you become a good scholar wa Biblia. So ukienda pale 2 Corinthians 2:11 utapata hiyo verse hapo. 2 Corinthians 2:11. In order that Satan might not outwit us, for we are not unaware of his scheme. There is another Bible verse. NIV inasema vizuri. I mean King James. King James inasema nini? Umeweka? Okay. Let Satan should get an advantage of us, so we are not ignorant of his devices. Sababu we can walk in ignorance. Wacha nikwambie, some you don't know, it can't harm you. But when you get to know it, it is ignorant. Sababu already you know about it, but you are still walking in the same way. Anything that you don't know, it will not harm you. Wait until you know. Shetani ana take advantage because you knew. Why did you walk in ignorance? And then now the enemy uses as a weapon ya kukumaliza. Amen? Kama let's say sasa hiyo ni yenye nilikuwa nasema ambazo vitu Mungu anapenda. So wherever you hear the word hate, hiyo mambo ni lazima utilie mkazo sana. Ulimi uongeao uongo. Hey. Hiyo tunataka hapa tufanye deliverance ya uongo. Hey, hapa. Hapa. Eh? Uongo ni mwingi. Hebu jifunze ulimi wako kuongeaga ukweli. Because even though unaongea ukweli, utapelekwa wapi? Eh? Ukiongea ukweli itakupeleka wapi? Nikwambie umekula chakula. Ah, sijakula. So kama umekula nitakupeleka, nitatoa tu kwa tumbo. Siwezi kukupasua tumbo nitoe chakula. Tayari umeshakula. Admit yes, nimekula. Then I'll go on the other side nikwambie sababu huko umekula, next time usirudie sababu ya A, B, C, D. That's solved. Lakini you become guilty of the mambo umeongea uongo. Unakuwa conscience yako umeichafua tayari sababu ya kuongea uongo. Just learn to say the right thing or speak the truth. Tunasemaga speak the truth and ashame the devil. Because who is the father of lies? Are you the devil's child?
No.
Then why can't you speak the truth and ashame him? Because you are not, he's not your dad. Shetani sio baba ya mtu hapa. Yeah? So learn to speak the truth. Sababu at the end of the day, there's no harm. There is no harm. Wacha tuangalie group ya pili juu ya time. Group ya pili nataka kuongea selfish people. Nataka to learn sababu this is not the end of our life. Kuna life outside there. And even among us, even the time that we are living in the house, still utapata hawa watu. But I want to equip you in a way, even though you meet these people, you'll be able to know. Huyu ni ule mo. May the Lord give you wisdom to deal with watu wale tunaongea nao hapa, eh? So this number 2 is about selfish people. Okay. These people, what they do for them is to obtain what they want. So they don't mind in harming anyone. For example, Judas. Judas Iscariot. Eh? The aim ya Judas, ama Vile alikuwa amekusudia, hakuwa amekusudia Yesu akufe. Alikuwa anataka kupata pesa, lakini hakujua zile pesa ndio zitakazomuuza nani? Yesu. Na ndio unaona ya kwamba ilifika mahali zile pesa hata hakuzitumia. Alifanya aje na hizo pesa? Alijinyonga. At the end of the day, Judas hakutumia zile pesa, kwa maana aim yake haikuwa Yesu asulubiwe out of kupata pesa. Ilikuwa ni yeye apate pesa huko kwingine, lakini sasa aliona imezidi to an extent Yesu amesulubiwa. So to the devil, they don't care so long as they achieve whatever they are aiming to get. Eh? So mtu mwenye ana hiyo soulish, ameipatiana, ameiuza, huyo mtu hata akaambiwa amalize nani ama amalize nani, it's okay, sababu hana hiyo soulish ya kumwambia you are doing wrong. But the good thing ya kwamba sisi we still have our usiuze soul yako. Eh? Usiuze soul yako sababu ya pesa. Judas aliuza, lakini hakuwezi kumsaidia. At the end of the day hizo pesa zilimuua, alijinyonga. Unajua ukijinyonga, unajua mtu anajinyonga haendi mbinguni. So kujinyonga utaenda mbinguni. So it's an evil spirit. Eh? Na ukisikia mtu muombee, muombee na ufukuze hiyo pepo haraka sana, sababu huyo mtu si yeye, kuna kitu ndani yake inamdrive. The same that happened to Judas. Amen. So unakutaka huyo mtu it's just for their own gain, anataka kitu yeye atafaidika. Hata nikafanya nini, it's okay so long as mimi nimepata faida. Kuna mtu atakuumiza hata kwa maneno, leave alone taking an weapon and kukukata kichwa ama kumwaga damu, but huyo mtu atakukata kwa word na atafurahia sana. At the end of it amesikia uchungu, amesikia uchungu. You know those people who operate for an eye, for unajua watu wa kujilipishia kisasi, eh? Ati sababu nilifanywa ABCD, even me nitalipisha kisasi. Eh? Kama huko unasema nitajilipisha kisasi sababu ya vile nilifanywa, you are in the wrong world. Ndio, nataka ujue kuna watu kama hao. Everyone is a friend. But at times you turn those friends to be, I call them frenemies. You join friend and enemies. They become one. Frenemy, frenemies. And then normally sometimes the things I talk even to my kids now, nawambiaga, sometimes your best friend can turn to be an enemy. And an enemy, God can use them. So what I prepare them is to know, if my friend has turned to be an enemy, then it was meant to. Isikukwaze. Mtu tulikuwa tunaongea, tunashare, tunakula pamoja. They turn to be an enemy. What will you do?
Nothing.
Just get to know they have turned to be frenemies. Give them in that category. They are frenemies. So get prepared ya kwamba even though I see people, I take people, everyone good. But when it's come to deeper relationship, it's good to build healthy relationship. And normally what I normally say, if a relationship is not mutual, mutual relationship means we are having the same benefit. You are benefiting, I'm benefiting. That's a good relationship. But a relationship that is draining you, is just draining, draining, draining. It's not a healthy one. A relationship has to have a healthy mutual benefit. What am I gaining? What are you gaining? Then let's work together. Unaona? But any relationship that is just draining you, draining, draining, acha mekauka. Spiritual, emotional, financially, name all those. It is draining. It's not a healthy one. Amen? Okay. I can't be able to offer, let's say, a spiritual and another one has a physical. Is that not a good relationship? It's a good one because I don't have, you have. So we will share what I have and you bring what you have. Then we work together. That's a healthy one. Amen? Okay. There is a relationship of a counsel. I don't have a good counsel. I don't know how I can plan for my money. I don't know the way forward. Like nilikuwa nauliza one of us, what are you aiming now you have completed high school? But they got nothing. But if somebody comes in and advises them, now because you have completed your high school, what are the courses that you can be able to do? Then they will give you the choices of the Courses, and then, okay, this one will suit. Then let's see now from there. But if you still unaniambia I have nothing, even a course you have nothing, how will I help you? Amen. Lazima ukuwe na jambo ya kwamba I want to do destiny help us along that they can be able to carry me forward with what I have or what I desire to do. Amen. So the third group, wacha niongee the third one. There are many groups, but I just want to talk about three of them today. Ignorant or naive people. What do you mean by naive? Naive people, sometimes it can be people with no experience. It can be people with, sometimes they can lack sense of direction. They can be naive. You can be naive if, for example, umeambiwa leo usimame mbele ya watu. And you like, you are not prepared. What will I say? And unakuta ukikula mdo. So naivety. And the enemy sometimes can take advantage of you being naive. You not having enough experience. For example, umeenda, umeona mtu amepagawa na mapepo na wewe unaenda kuomba and you don't have that experience ya casting out demons. Okay, we all have the power to cast out demon, eh? Yesu akaambia wanafunzi wamepewa. Eh? Lakini wakati wanafunzi walienda, Yesu siku hiyo hakuenda nao. Wakati waliwatuma wakaenda, they were so happy and they brought back the report to Jesus. Oh, leo mapepo yametutii. Oh, they bring a good report. Yesu aliambia aje, be happy. Msifurahie, but ufurahie sababu your name is. Another example unaweza kuta the sons of Past. Sababu waliona Paul anakemea mapepo. Now they took a step. Even sisi tunaweza kemea mapepo. Mapepo iliwararua, iliwauliza the Jesus we know the and who are you? Sisemi uogope. If you have authority, you have confidence in the Jesus we know and the God we serve, then you can do it. But if you don't have that courage, don't go try if you feel I have no confidence at all. Tulikuwa high school, I think ilikuwa nimewapatia hiyo story. And then one of our teacher, we didn't know. But one of our teacher, so I see you, Christian, we were going every night to offer prayers in that house. Bwana alikuwa ananyongwa. They were both teachers in high school, in the same school. But Bwana usiku alikuwa ananyongwa. Na hiyo kitu ika affect Bwana sana, na akakuja akashare nasi leaders wa CU. So we were like every night tunaenda tunaomba. Eh? So kuna watu hawakuwa wanataka kujoin nini, but I didn't know. So sisi tulikuwa tuna, but one day tukaenda na wengine nao wakajijaza. Why? Tulifika kwa hiyo nyumba hiyo usiku. Wacha tunajaribu kuomba. Paka ilijitokeza. Paka hatujui ilitoka wapi. Paka ikatani kubwa kama mtu. Watu walitoroka. Watu walikimbia. Ikaanza kurarua wengine tulikuwa nao. Walikimbia. And then all of a sudden, sasa wenye tulibaki hao wengine wametoroka, paka ikajipindua ikarudi kuwa bibi ya Bwana. Yeah. Ati yes. The paka ikarudi ikakuwa ndiye bibi wa, ikajitoka sasa ikapinduka ikakuwa aya. Wao utakaa hapo. So I think that house we are left only three. Na sasa hata kenye kilitushangaza paka. Hatukuona hiyo paka mahali imeenda, but all of a sudden bibi akatokea. Umeona ni paka ndio. For example, umeona hii maua. Then hii maua inataka kuwa mtu, wewe utadhania ni nini? Imetoka wapi? So instead of us handling the situation, we were, tukakaa kwanza tukiulizana na paka na mtu zimekujania wapi? Finally, bibi aliconfess ya kwamba yeye ndiye amekuwa akidhulumu Bwana because she has already been initiated in the kingdom of darkness. So you are to pray for the deliverance ya bibi na Bwana aweze kufunguliwa. Amen. Lakini ikakuwa kwa shule mzima, sijui kama ilikuwa testimony ama ilikuwa kila mtu alikuwa anaona huyo teacher anaangalia mbali hivi, sasa unauliza teacher nini na si shida sio shida.
But at least we end up knowing the source ya bwana kuwa na nyongwa. Na bibi mwenyewe aliconfess. Sasa by the time I think I was in form 4, so tulikuwa tunamalizia malizia. I can't now tell maisha ya that family ilienda aje. Amen. So if you don't have confidence in the things of God, okay, it's good to give try. Ujipime tu. But the confidence in you itatuma shetani ajue huyu anajijua. Utajua shetani ajue unajijua. So don't be tricked ya kwamba sababu hakuna jambo naweza lifanya ama watu wananiona ama watu wana. How do you take yourself? Do you have confidence in God? Huh? Do you have confidence in this God we worship? Na ndio sababu unaonaga sometimes you come hata vile watu wana worship unaangalia unasema huyu hajui ni Mungu gani ana worship. No wonder our brother Mwangi alituambia ya kwamba, ulisikia venye alituambia that we worship in the spirit and Second Corinthians, Biblia ya Kiswahili tuko tu hapo, si tulikuwa hapo second, enda tu 11, Second Corinthians 11 11 and verse 3. That just as Eve was deceived by the serpent's cunning, you are somehow be led astray from your sincere and pure devotion to Christ. Someone comes to you and preaches a Jesus other than the Jesus we preached, or if you receive a different spirit from the one you received, or a different gospel from the one you accepted, you put up with it. Do not think I am in the least. Okay, hiyo ni mambo ya Paul aliendelea hapo, lakini nilikuwa nataka kuangalia hapo sana sana that about Eve. But I'm afraid that as Eve was deceived by the serpent, cunning serpent. We all know what happened in the Garden of Eve. But the most thing here ambao nataka ku insist is the naivety ya Eve. Shetani akatake advantage. Sababu unaweza jiuliza why it didn't happen when Adam was alone, but it only happened when Eve came along. Because ukiangalia ukisikiza sana, Mungu na Adam walikuwa marafiki wa shamba. Na ndio sababu shetani hakupata nafasi. Do you see the importance of having relationship yako na Mungu? Sababu shetani hatapata nafasi. Lakini what made Eve akaacha Abraham akaenda kwa shamba kutembea peke yake? What made shamba? Abraham alikuwa wapi? Eve akasema wacha ni take, wacha ni explore hii shamba nijue ina nini. Until akakutana na shetani. Ndio sababu unasikia nikuambia kuna mahali unaweza jipeleka ukute ndio nimejipeleka territory sio ya, na hapo shetani ana take advantage sababu wewe ndio umemkuta. Nani alikuta mwingine? Eve ama shetani? Ni nani alikuta mwingine? Ni Eve. Sababu alikuwa ameacha Adam. So yeye ndiye alienda kukutana na shetani. So kama Eve kutoka kwa presence ya Mungu, mahali alikuwa anawakuta jioni na Adam, angekutana na shetani. Si ndio? Na by the way, unajua nyoka ilikuwa na miguu until it was cast. Unajua nyoka ilikuwa na miguu. If the curse came in, akaambiwa atakuwa na crawl kwa tumbo. That means nyoka ilikuwa na miguu. Napiga picha nyoka ikiwa na miguu. Ikisimama mbele yake. Sijui kama ilikuwa miguu nne ama ilikuwa sita.
Ni kama hata ilikuwa na mikono.
Eh? Until laana ikaingia ndio ikaanza ku crawl kwa tumbo. That means ilikuwa na miguu. Sasa imagine tu unakutana. Una imagine Eve na nyoka wakiangaliana, wakiongea. Sababu vitu zote nani aliname kwa garden? Adam. Mungu hakuname hata nini kwa garden. Aliambia Adam, nimekupatia hiyo jukumu. Na ndio sana sana hata wakati tunajifungua tunauliza kwa baba mtoto wako wapi mtoto. Kwa mama, we don't name kids. The fathers does. Eh?
Wa baba rudisha baba se. Eh, mama. Acha niwaite, unajua you are going that. Unajua hii kitu ya kusema anyway, tulienda Beijing. Ati we can do all things. Unajua ndio mama siku hizi tunajikaza na hiyo. I can do all things.
What a man can do, a woman can do.
What a man can do, a woman can. So Beijing. Ehe, a woman can do better. Eh? So mamlaka yote hata kama Adamu wa kwanza ali in sin, alienda kwa dhambi, lakini Adamu wa pili alikuja ndio Yesu Kristo. So what was restored? The authority in man. Eh? So tuache kuona baba huku tunawadharau. Eh? Vijana, we stand. Wake up. Lakini sisemi mstand muwe mnachapa wasichana, no about that. It's just kujua ya kwamba nimepewa mamlaka kama mwanaume. Leave alone the spiritual one, even in the physical. Nao vijana imekuwa ya kwamba hata akiona kama hii nini imetoka msumari hawezi pigilia. If you see nyumba imebomoka mahali hawezi chukua nyundo. Then mama si atachukua. Unanipata kwa ceiling nikipigia.